Captain, uko vizuri?
Bana poa kama kawaida. Hatuchezi.
Hatuchezi?
Ndio salamu zetu hizo sasa hivi.
Lakini mmecheza leo na CR, kwenye kombe la CRDB.
Hatuchezi, sio kwamba hatuchezi na hawa. Hizi zingine tunacheza. Lakini sisi hatuchezi na makolo.
Makoro tu ndo mcheze nao.
Hatuchezi nao. Tushamalizana nao shughuli yao. Tushamalizana nao.
Poa, mechi nyingine ya CRDB Confederation Cup mmecheza na Songea United. Umeuchukuliaje mchezo kiujumla dakika zote 90?
Kwanza ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri na tuwapongeze sana Songea United. Wamejitahidi sana kwa namna ambavyo mwalimu amewatrain, namna ambavyo wamekuja kwa lengo moja tu la kuzuia kudefense huku akifanya mashambulizi ya kushtukiza. Nimeipenda sana, nimeipenda kwa sababu muda mwingi walikuwa wako nyuma huku wakiachia mtu mmoja mbele. Wale wamekuwa na akili ya kutaka kutuzuia. Vinginevyo walikuwa nakula hata goli 10 hapa. Mngebaki mnashangaa Kangalombo anaingia golini anarudi, anaingia golini anarudi. Man of the match Pacome Zouzoua, mchezaji aliyefanya mpaka watu wakaingiza mbuzi uwanjani, waliotaka kuingiza mbuzi uwanjani, naye alikuwa ni hatari sana, alikuwa anaingia golini mara tatu mara nne hapa. Yeah, kwa tuwapongeze sana Songea United.
Tuseme Songea United wamewapa ushindani leo kwenye mechi ya hii leo, kwa maana tulitarajia Young Africans angepata ushindi mnene kama anaoupata 6G kama mnavyoita, lakini goli mbili tu zimetosha kumaliza mchezo.
Ushindi huu tuliopata, wametupa challenge kidogo kwa kiasi fulani, wametupa challenge, lakini ukiwa na timu nzuri una timu nzuri. Wachezaji wetu wameperform, kocha amefanya rotation ya kikosi, mweza ukaona wachezaji wengi wamepata nafasi wamecheza, kina Dennis Mkane, wakina Kibabage, na hii ndio namna inavyotakiwa. Unaweza ukamuona Kiazizi Stefano tulimmiss, lakini tunamuona uwanjani leo amerudi. Kwa hiyo safi tu. Kwa hiyo kwetu sisi ni mazoezi mazuri kuelekea mechi yetu na Tabora.
Kupata nafasi kwa wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi kwenye first 11 inaonyesha kwamba rotation ya Young Africans ni kubwa zaidi.
Sana sana. Kama unaweza ukaona watu walikuwa wanafanya rotation na alikuwa almanusura waondolewe. Sisi wai tumefanya rotation kama hii na mtu amekufa chuma mbili. Kwangu mimi nimeipenda. Kuna watu hapa walikuwa wanafanya rotation ya kikosi, lakini unaona walikuwa wanataka kuondolewa hapa. Almanusura waondolewe kabisa. Lakini kwetu sisi tumeipenda hiyo. Hiyo iko safi. Kwa waendelee kuwaamini vijana, waendelee kupambana, na niwaambie tu wachezaji wetu wa Kitanzania, unapopata nafasi baada ya mwenzako kuwa ana injury ana nini, jitahidi kuitumia vizuri. Huenda ikawa ni nafasi yako ya moja kwa moja ukapata namba. Tunahitaji watu ambao huyu anaumwa anayeingia hana tofauti na yule aliyekuwa yuko benchi. Wajitahidi wakapambane sana. Yeah.
Okay, Kizinga, tuhamie kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye kikao kilichofanyika hiyo juzi. Mashabiki wa Young Africans mlionekana mko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na mlikuwa mkiendelea kushinikiza kwamba hiyo mechi hamchezi, ingawa kikao kilikuwa kinaenda kufanyika. Msimamo bado ni ule ule mpaka sasa?
Msimamo ni ule ule mpaka baada, msimamo wetu ni ule ule kwa sababu majibu ya vikao vilivyofanywa na waziri bado hayajatoka, kwa sababu amesikiliza pande zote hizo kama 4 3 sijui, kisha baada ya hapo wataitwa tena kwa mara nyingine. Kisha baada ya kuitwa waziri atakuwa ameshajua wapi palipokuwa pabovu, wapi palipokuwa pazima, yipi maamuzi ambayo anayafanya, yote kwa pamoja mpaka tutakapopata mustakabali wa hayo yote. Lakini sisi tuko nyuma ya viongozi wetu kwa lengo la kuwahamasisha na kuwaambia kabisa kwamba msimamo wetu ubaki kuwa vile vile kwa lengo la kuokoa mpira wa nchi hii. Kwa sababu
Mambo yakienda tofauti na vile ambavyo mmetarajia kwenu wanachama wa Young Africans, tunahisi kama kuna vuguvugu litatokea ndani yenu, kuona pande mbili zitakuwa zimevutana, waliokubali na nyie wanachama ambao hamtaki mechi ichezwe.
kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi hatuiogopi Simba, umeelewa? Kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao tumewashona. Ni miongoni mwa watu ambao tukikutana nao hata ikiwa siku masaa 8 sisi tunawashona. Ni miongoni mwa watu ambao wameona kwamba kuna kipigo kizito wakakimbia. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kwangu mimi nikwambie tu ukweli, hatuwaogopi kwa sababu uwezo wa kuwashona tunao. Umeelewa? Ila tulichokifanya sisi ni kuutetea mpira wa nchi yetu. Ni kuokoa mpira wa nchi yetu. Mpira unaendeshwa na sheria na kanuni. Kama anajitokeza muhuni mmoja, wawili, watatu kwa lengo la kuvuruga mpira wa nchi yetu, hatuwezi kukubaliana. Tutaonekana watu wa ovyo. Wewe una Engineer Hersi, rais, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, alafu ligi yake huku watu wanakanyaga sheria na kanuni. Wewe unakubali? Huwezi kupendezwa na hicho kitu. Kwa lazima Engineer Hersi asimame kama mwokozi wa taifa hili kwenye swala la mpira. Na nategemea kuona rais wa mpira wetu wa hapa Tanzania atakapomaliza muda wake, nategemea kuwaona watu wazuri. Hatutakuja kuona haya. Hichi tunachokifanya ni dawa kuelekea huko tunakuelekea mbele, na watakuja viongozi wazuri. Natamani sana kumuona mtu kama Ally Mayai mbele.
Ali Mayai Tembele ni miongoni mwa watu ambao kama Mungu atampa afya iliyokuwa njema na akipata kijiti cha kutuongoza katika lile eneo la TFF, atatuongoza safi na salama na hutaona madudu kama haya. Wapo watu wa mpira, wapo watu ambao wana uwezo wa kuongoza mpira wetu. Wapo kina Oscar Oscar, ukimpa nyadhifa pale anaongoza mpira wetu vizuri sana. Lakini hawa ni watu ambao walikuwa wanataka nyadhifa lakini walinyimwa wakafanywa figisu. Umeelewa? Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana mpira wetu ufike mbali, sheria ziheshimiwe, kanuni ziheshimiwe. Sio watu kwa sababu wamechungulia wameona tunaenda kula goli 7 wanapiga tu simu bana, hapa tukiingiza timu tunakufa nyingi. Muokozi wa haya yote tuna
Mliogopa vibabu na mbuzi.
Sio sisi tuliogopa bwana, na wewe naye aliyepeleka timu uwanjani nani?
Ilipeleka, lakini tamko lilikuwa limeshatoka
Tamko lile lina mashiko gani? Nataka nikuulize wewe.
kutoka kwa mamlaka ya soka.
Kuna sababu ipi ya msingi iliyofanya kwamba wale watamke kwamba Simba hata mechi hakuna? Sababu ipi ni ya msingi?
Wenyewe wametuambia kuwa kulikuwa kuna viashiria vya uvunjifu wa amani pamoja na rushwa.
Viashiria vya uvunjifu wa amani pale kulikuwa hakuna jeshi la polisi.
Lilikuwepo.
Hukuwaona maaskari pale. Vurugu iliyotokea ni ipi? Nani aliyepigwa? Kuna vurugu yote iliyotokea? Brother, sisi wote tuna akili. Umeelewa? Sisi wote tuna akili. Ogopa maji yaliyotulia. Ogopa, weka mguu.
Maji yaliyotulia.
Sasa wao wameweka mguu. Wanazama. Yako hapa sasa hivi.
Kizinga bwana, mchezo mwingine dhidi ya Tabora United. Tukumbuke mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo sio mwepesi, ulikuwa ni mchezo mgumu kweli kweli. Mnakutana nao tena kwenye duru la pili wakiwa kwenye kiwanja chao cha nyumbani cha Ali Hassan Mwinyi. Mnaonaje mchezo huo? Kwenu utakuwa wa aina gani? Mmeshaanza kuwa na uoga?
Sisi sio kwamba tunauoga. Kumbuka sisi ndo mabingwa wa ligi kuu. Sisi ndo watetezi. Na sisi ndo mabingwa wa CRDB Federation. Na sisi ndo baba wa mpira katika ardhi ya Tanzania. Sisi ni namba moja pale juu, wengine wanafuata. Akija mbishi mwambie aje hapa na fakti, tutabishana vizuri. Sisi ndo tumezifunga timu nyingi katika hii nchi kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo kwa idadi ya magoli hata isiyosabika sisi tunaongoza. Kwa kuwatandika watu mara nyingi mfululizo sisi tunaongoza. Kwa hiyo hatumhofi Tabora, kwa sababu Tabora tumekutana naye mara ngapi? Ni mara nyingi, katufunga mara moja tu. Tunakwenda kukutana naye Tabora huku tukijua kwamba ni mchezo mgumu, kwa sababu ndio miongoni mwa timu bora ambazo zimetufunga sisi. Ukizungumzia timu bora kwetu sisi Dar es Salaam Africans katika msimu huu tunasema ni Tabora United pamoja na Azam, kwa sababu hawa ndio waliotufunga. Achana na hao waliotukimbia. Hawa ni watu ambao muda wote tunaweza tukawashughulikia.
Vipi, unaweza ukapata matokeo kwa Tabora United pale kwenye kiwanja chao cha nyumbani Ali Hassan Mwinyi?
Nayapata kwa sababu Yanga hii sio Yanga ile ambayo ilifungwa na Tabora. Kwa sababu Yanga ile ilifungwa na Tabora ulikuwa unaona fitness imeshuka, ulikuwa unaona kabisa mwalimu hakuna kazi yoyote anayoifanya zaidi ya kushinda ba. Kwa sasa hivi tunaona kabisa wachezaji wao man yani ile kinka kinka unaijua ile. Yani unaona kabisa wewe umuoni Kangalombo namna anavyokimbiza. Umuoni Kangalombo alikuwa hivyo. Watu wanafanya mazoezi wanaumia. Yani kauli mbiu ndio ile umia umia mwanangu twende.
Yule mwalimu aliyowapa ubingwa msimu uliopita leo unamuita mlevi.
Mafanikio. Nimesema aliyekuwa anashinda baa. Sasa kushinda baa haimaanishi kwamba unakwenda kulewa. Umeelewa? Huenda umekwenda kufuata watoto wazuri, kwa sababu Tanzania ndio nchi pekee iliyojaliwa kuwa na watoto wa kike wazuri. Umeelewa? Na ndio maana unamuona sasa hivi Baba Harusi kanenepa kwa sababu anaua lililokuwa zuri. Na tumemuomba Hamisa Mobeto, tafadhali Azizi kanenepa. Azizi kanenepa. Azizi amekuwa na kilo zinazomfanya amekuwa mzito uwanjani. Tafadhali nenda kamfanye. Kama kuna vitu umemfanyia vile vya namna gani, kapunguze. Kapunguze kwa maslahi ya mpira wa Dar es Salaam Africans. Azizi vitu anavyovipata katika nchi hii hata kwa Burkinabe kule hamna. Kwa hiyo nenda ukamfanya Azizi apungue. Azizi amepishana na Ikangalombo. Ikangalombo kapungua, Azizi kanenepa kwa vitu anavyovipata. Kwa hiyo nendeni mkamfanya apungue, mwalimu wa mazoezini kamfanye kia apungue. Tumemwona amekuwa mzito leo kidogo.
Captain Kizinga, shukrani sana, tutakutana kwa mara nyingine.
Bana, asante sana. Tucheze episode ya 8 inaendelea, tukutane 2:20, 25, 26. Hii episode itaendelea.
Tutakutana CRDB.
Akiingia CRDB huko, tunaye. Huyu hatukimbii. Unakimbia Yanga? Ndugu yangu Yanga tuko wote humu, tumezaliwa mumu, 35 wewe 36. Utamkwepea wapi? Jifunze kuwa kama Bayern Munich. Bayern anamshona kila mtu. Bingwa mara sijui karibia 10 na ngapi huko. Lakini watu wamevumilia. Wewe nani unashindwa kuvumilia? Kubali kufungwa ili ujifunze.
Kwa avumilie vipigo.
Wanajua kabisa kwamba wangekubali kufungwa kwa mara ya 5, tayari viongozi walikuwa wanaondoka, wangebaki na nani? Wewe kiongozi kabisa wa mpira. Mangungu anawaambia kabisa wewe tumeitwa na waziri, kulikuwa kuna mazungumzo ya mustakabali wa mpira wa nchi yetu. Nani kakudanganya? Mmeitwa kwa sababu ya dabi, waambie wana Simba wajue. Na huwezi kuwaona wana Simba sasa hivi wakilalamika kwa sababu wao wameshatekelezea mahitaji yao. Simba hakutekelezea mahitaji yao. Unamuona nani mwana Simba hapo unakaa unasikia mtu anasema tuna hey, mchezo tunao, sio mwanadada yule Dazu. Anasema kabisa mchezo tunao na tunatamba nao. Sasa kamuulize Dazu, vipi?
Bodi ya ligi wamekutekelezea shida zako? TFF wamekutekelezea shida zako? Kwa sababu ulisema hatuchezi ukiwa una maana kwamba kuna vitu umefanyiwa haviko sawa. Je, umetekelezewa? Haki yako ya msingi umepewa ya kikanuni? Ukishapewa tutafute. Na sisi tunaitaka ya kwetu.
Shukrani sana Kizinga.
Asante sana.